Watu wakawa wanajiuliza kwa nini
Sikia hiyo. Tulia wewe. Huyo.
watu kwa nini mtu ana rekodi, kwa nini badala ya kumsaidia na watu wengine wako pembeni, mtu anapiga kelele anaenda kuuawa, watu wanaangalia tu.
Hii kifo tunakiona.
Na wale ni kina nani waliokuwa wanafanya unyangindo ule, wanamsikia? Na wale kina nani wanaomiliki mpaka pingu?
Jamaa amekimbia.
Kwa haya yote ni maswali hayo
Sasa
Sasa maswali ni mengi.
wakati tunakwenda mitamboni jana.
mimi maswali yaliouliza Chumvi karibia yote kiukweli yanahitaji majibu ili kuondoa taharuki ambayo Watanzania wamekuwa nayo. Lakini mshangao wangu mimi mkubwa ni namna ambavyo eneo lile lilivyokuwa na idadi ya nyumba, alafu nimeona kina mama tu pale ndio wamejitokeza. Yani wameshaini kama vile kwenye skanka. Kina mama wamejitokeza pale, wameshika viuno na watoto wa shule ndio niliowaona pale. Lakini sijakiona kibaba chochote wala kuuliza jamani, vipi nchi yetu hii tuko huru, nyie kina nani na hawa nani? Hata kwa kuulizia kwa dirishani tu, hata yule aliorekodi angeulizia tu kwa dirishani, jamani vipi, kwani huyo bwana analia mnaenda kumuua mwenzetu nani? Na nyie kina nani?
Nyie kina nani? Mmetokea wapi? Na kwa nini mnamchukua mzobe mzobe? Maana yule amechukuliwa mzobe mzobe.
Sasa tuende taratibu.
Angeuliza tu hata mtu kwa dirishani.
Tuende taratibu ndugu zangu, kwa sababu tusitengeneze mazingira ya kesho na kesho kutwa vyombo vya ulinzi na usalama vikashindwa kufanya kazi.
Si ndio kuuliza haitakiwi.
Tuende taratibu Ni wakati gani sasa wananchi wanatakiwa kuintervene pindi wanapoona kwamba kuna viashiria kwamba hapa kuna vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi? Wakati gani?
Sasa unajuaje kama
Ndio nasema kwa sababu mara nyingine nimewahi kuona mimi katika siku za karibuni hapa polisi wakifanya kazi yao katika hali ya kawaida, lakini wananchi wakawazuia wale polisi kufanya kazi.
Hilo kosa sheria.
Unaona sasa? Na ilikuwa imetokea kipindi kile kuna yale mauaji ya yule bwana alichukuliwa vile kama vile.
Kuuliza.
Kwa hiyo kuna zile hisia kali kwenye jamii. Ikawa sasa mimi wasiwasi wangu ndio huo. Je, ni wakati gani mtu anatakiwa uingilie katika mazingira kama haya, Bwana Zembwela? Ni wakati gani?
Mimi nafikiri ni wakati wote tu, lakini kwenye hali ya kuuliza, sio kwenye kuzuia. Unajua kuuliza si kuzuia, jirani. Kuzuia ni mimi kutumia nguvu ya wewe aidha kupokonya mtuhumiwa ama kuanza kukurushia mawe na kukufanyia vurugu ukashindwa kutekeleza wajibu wako. Lakini kuuliza kwamba bwana samahani bwana, huyu bwana anaona ana react na yeye hapa na nini mnavutana, ndugu zetu nyinyi ni kina nani?
Nyie ni kina nani?
Na wewe watakwambia bwana sisi ni fulani fulani fulani, tunatokea sehemu fulani. Bwana wewe. Na yule naye ana react, bwana wewe mbona hutaki kutii sheria bila shuruti? Hawa wamesema kina fulani fulani. Yule maiti inaweza kachana sana. Mbona hawa sio kina fulani fulani? Huyu hapa Mavunde, huyu Zembwela, mimi hawa wananidai na waliniambia wataniua. Si ushajua kama Mavunde na Zembwela ndio wanamchukua? Si ndio eh? Sasa hapo tena wewe utaendelea kuongeza juhudi. Bwana wewe kumbe Zembwela na wewe Mavunde, mbona mnamchukua Hando na nyinyi mmenidanganya mmetokea kituo fulani? Si kuuliza si kuzuia. Kinachokatazwa ni wewe kujifanya ndio na mibavu, kurusha mawe, siji kwa palamia palamia polisi. Hapo umezuia wasitekeleze wajibu wao. Lakini kuuliza sidhani kama ni kosa.
Vipi kuhusu uweledi kwenye kutekeleza majukumu hayo? Kwa sababu katika hali ya kawaida askari anapotaka kumkamata mtu kuna taratibu inabidi azifuate, ikiwemo yeye kujitambulisha na kumtambua yule mtu.
Kabisa.
Nafikiri hilo jibu watu wawili wanapaswa kukujibu. Wa kwanza Muliro Jumanne Muliro au kakaangu Wambura. Swali lingine
Kwa hiyo hilo nalo linaonekana lina changamoto.
kwenye weledi.
Kwenda yani pindi anapoenda kuchukuliwa mtuhumiwa.
Ndio.
Ni kweli.
Sheria inasema ya polisi, polisi hapaswi kutumia nguvu ya ziada isipokuwa tu usalama wake unapokuwa mashakani. Huo ndio mwongozo wao.
Au kama yule au yule mtuhumiwa anapojitutumua.
Yaani wewe hujaelewa, hujamuelewa Hando. Kama wewe ni askari, utaratibu unafahamika.
Yeah, unakuja.
Umekuja unataka kunichukua mimi. Bwana habari, bwana Musa, ndio bwana, mimi naitwa fulani fulani kutoka kituo fulani cha polisi na hiki ni kitambulisho changu. Tumekuja kukuchukua na hiki unachokiona ni kikibali cha kukukamata. Tunakuhitaji twende katika kituo cha polisi. Lakini uweze ukafika hapa, wewe ndo Hando. Umenichukua.
Sasa kama watu wanahisi una silaha itategemea.
Sasa msingi wa Hando kwenye swali lake, je, huu utaratibu tuliousema Tunaufuata? Je, weledi huo unatakiwa tunaufuata?
Huo utaratibu upo, lakini ukamataji unategemea na aina ya mhalifu. Siwezi mimi kuja kumchukua jambazi nianze kumhoji bwana samani. Ndio wewe juzi wewe.
Kama unamuokota ni hivyo hivyo tu, haibadiliki.
Hivyo hivyo.
Ha?
Yaani it doesn't matter.
Unless mna ambush.
Unless kuwa kuna ewa. Kuwa kuna ambushi hapo ndo tofauti sasa.
Kama ni ambush ni ambush. Kwamba na mnamvizia mnajua, lakini kukamata haijalishi unakamata kibaka, mbakaji, kosa lolote,
Kabisa.
Tutawahitaji jeshi la polisi.
yani ni kwamba kacha kacha kacha.
Cha cha.
Basi tutahitaji jeshi la polisi.
Hatuwezi
Tutawahitaji tufafanulie aina ya ukamataji.
Maka hapo hiyo ni
Ila kikubwa tu mimi naomba kuuliza.
tumefundishwa tangia tukiwa wadogo.
kabisa kwamba utaratibu uko huu.
Sawa.
Sasa sisi ambao ni raia wa kawaida utaratibu ule tunaujua. Wale ambao wanaotekeleza huo utaratibu wao, ndio swali la Gerald.
Ndio
Wanautumia huo weledi na huo utaratibu?
Muliro Jumanne Muliro.
Maanake na hilo ni moja, lakini cha pili, watu wameonekana taswira zao na kila kitu.
Kamanda Muliro Jumanne Muliro.
Nataraji kabisa leo haitofika muda mrefu sana.
Tutaambiwa ni kina na mimi kikubwa mwanando
Tuambiwe ni kina nani. Tuambiwe kina nani? Kwa sababu sasa hapa nadhani tunaenda kupata majibu ya maswali mengi.
ambayo tulikuwa nayo.
Bwana, hebu tuanze na mheshimiwa.
Lakini kabla
Sasa mimi nina kimoja hapa nataka nisaidie kidogo. Yule bwana, wale mabwana waliingia kwenye ile gari wakaondoka. Yule bwana mkono wa kushoto amesio kulia ana pingu.
Kabaki na pingu yao.
Anaruhusiwa kurudisha.
Ulisha wapi?
Airudishe wapi?
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.